Rastafari nchini wameendelea kushinikiza bangi ihalalishwe, wakisema kwamba ni mmea mtakatifu kutoka kwa Mungu. Katika ombi lililowasilishwa mahakamani, Wanarastafari wamedai kwamba sheria zinazokataza matumizi ya bangi zinakiuka haki zao za kikatiba, hasa uhuru wa kuabudu, wakieleza kuwa mmea huo umetumika kwa muda mrefu kutekeleza ibada zao na hautumiki kwa burudani kama inavyodaiwa. Wanarastafari wamelalamika kuwa tayari mataifa mengine yamehalalisha matumizi ya bangi, lakini hapa nchini wamekumbana na changamoto na kubaguliwa. Wanarastafari wameombwa warudi tena mahakamani tarehe 6 mwezi wa 5 mwaka 2026 kuwasilisha maombi yao ya mwisho.
Most of the Rastafari, we don't look man as an image. We see the soul and the energy of the soul, which you cannot weigh on a scale. But through marijuana and what make us come equal and harmonize. But we don't use force, because civilization is a rule of persuasion over force. So the psychoneuroimmunologists, they say also it cures some illness like psychosis, schizophrenia, which is the same cause. So it depends also there are different strains. So whatever I'm trying to defend is the tropic strains, not indica, because we have cannabis sativa and the indica. Indica, they grow in Asia, which have very strong hallucinogen effect. But the cannabis sativa is more of medicinal.